Ndilo kongamano la kujadili chanzo na suluhu ya ndoa nyingi kuvunjika ambalo limekuja baada ya mahakama ya kadhi kuona kasi ya ongezeko la wanandoa kudai talaka, hali ambayo inaendelea kutishia ustawi wa jamii. Kwa mujibu wa takwimu hizi zilizotolewa na Waziri Gwajima zinabainisha kuwa kati ya migogoro 28,000 ya ndoa iliyoripotiwa, ndoa 22,000 zilisuluhishwa na ndoa 5,000 zilishindikana, huku watoto 18,000 wakiwa wanapita katika madhila mbalimbali kutokana na kuvunjika kwa ndoa hizo.
Kuna mawasiliano hafifu kwenye ndoa, kwamba watu wanaamka hawaongei, hawaulizani jana ilikuwaje, huyu karudi kule kwenye mahangaiko, haongei na mwenzake, hamna vikao vya familia. Hapo ndio ile bond, ule mshikamano unapozidi kupotea. Mwingine anasikia tu shemeji yako kasema hivi, wifi yako kasema hivi, mkwe wako kasema hivi, baba yako kasema hivi, hawakai wakazungumza. Sasa shetani ndo anapata upenyo hapo, anavuruga ukoo mzima, anavuruga watu wote, ndoa zinaondoka.
Awali, kaimu kadhi mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Ali Nyeruko amesema kuwa katika mahakama ya kadhi kwa miaka 12 sasa, asilimia kubwa ya wanandoa wenye migogoro ya ndoa wamekuwa wakitaka kupeana talaka badala ya suluhu.
Kila anayekuja wakiwa wenza, maamuzi ya mwisho, bwana tuachane. Hata kama taratibu zake hazijui, lakini anajua kuna kitu kinachoitwa kujivua. Huyu mwenzangu namwambia anipe talaka, hataki. Sasa naona bora nijivue.
Kongamano hili ambalo limezinduliwa hii leo linatoa nafasi kwa mengine 8 ambayo yatafanyika katika mikoa mbalimbali hapa nchini na yatakusanya maoni juu ya chanzo na suluhu na hatimaye kupelekwa kwa wataalamu wa sheria na wanasaikolojia ili kufanyiwa kazi na kutoa ushauri nini kifanyike. Upendo Michael, Azam News, Dar es Salaam.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.